Kama nilivyokuambia bado tutaendelea kupita kwa mdau mmoja mmoja ambaye anapatikana kwenye chuo hiki cha TIA kuuliza kuhusiana na tukio hili ambalo limekuwa ni adimu na ni kwa mara ya kwanza linafanyika kwenye chuo hiki cha TIA. Brother, habari yako?
Safi, kwema.
Ambalo linaendelea bado kwenye chuo chenu cha TIA na ni kwa mara ya kwanza linafanyika kwenye chuo hiki. Labda ni nini ambacho kimewasukuma mpaka hili tukio mmelileta katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Kiukweli ni upendo kwa sababu tumeamua kufuturu pamoja na rafiki zetu, wanafunzi wenzetu. Ni jambo la jema kabisa ambalo niweze kupongeza serikali ya wanafunzi TIASO kwa kulifanikisha hili, pia na management pia kwa kushirikiana na wenzetu ambao tumeweza kulifanikisha jambo hili. Ni jambo jema na la kuigwa kiukweli.
Okay, umesema ni jambo jema na la kuigwa. Pengine labda ni leo tu au mtakuwa ni mwendelezo katika siku zingine zijazo za mfungo wa Ramadhani?
Kama tulivyosema leo ni siku tunatarajia labda kesho inshallah kama itakuwa hivyo basi itakuwa ni sikukuu ya Eid al-Fitri, na leo tukaamua kusherekea na kufuturu na wanafunzi wenzetu. Kama hivyo ikiendelea basi inshallah tuombe Mungu tena mwaka kesho tena Eid kama hivi itampendeza Mungu kama tutakuwepo na management ikaliona hilo na kushirikiana na serikali ya wanafunzi na wenzetu waliofanikisha jambo hili. Kiukweli tunashukuru sana.
Na tunavyoiona limekuwa ni sehemu ya kuwaleta watu pamoja kama sehemu ya upendo, kuwaunganisha Wakristo na Waislamu humo. Labda pengine ni nini ambacho labda kimekuwa labda ni changamoto sasa katika wakati ambao mnaliandaa hili tukio ambalo limekuwa ni kubwa, ukiangalia idadi ya watu ni wengi na vitu kama hivi?
Hakukuwa changamoto sana, lakini sema tu ni jambo lilikuwa ni zuri na watu wakaliitikia. Kwa hiyo unajua panapokuwa na watu wengi lazima kuwepo na changamoto. Kwa hiyo mimi naona ni jambo jema limefanyika kwenye changamoto na hapa na pale, sio wote lazima wangefanikiwa kukipata hiko, lakini walioshiriki tunasema alhamdulillah tume.
Ebana, mtazamaji wangu wa Mbwile JTV, tuko kwenye viwanja hivi vya chuo cha TIA na leo ni siku ile adimu ambayo imewaleta watu wote pamoja katika wa Ramadhani. Endelea kutufuatilia, like, share na kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa nzuri katika kipindi chetu hiki bora cha maisha ya wanachuo. Langu jina naitwa Mwebrania Official. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Naam, kama nilivyokuambia bado nitaendelea kupiga round kwenye mitaa hii ya chuo cha TIA kuhusiana na hili tukio ambalo limehappen, ambalo limesababisha kuwe kuna namna fulani hivi ya kavaibu kwenye chuo hiki cha TIA. Bana, inakuwaje bro?
Fresh wewe.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Idris.
Labda tukufahamu Idris, wewe ni nani kwenye chuo hiki cha TIA?
Mimi nikiwa kama ni mwanafunzi wa TIA.
Okay.
Yes, of course.
Idris, kuna tukio ambalo bado linaendelea kwenye chuo chenu baada ya uongozi wa chuo kuandaa mazingira mazuri ya kuwezesha wanafunzi kupata iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika funga hii ambayo imewaleta wanafunzi pamoja. Je, kwako imekuletea taswira gani baada ya hili tukio kutokea kwenye chuo chenu?
Kwangu mimi niseme ni faraja kubwa sana kwa sababu tumeweza kujumuika na watu wengi. Tumeenjoy, unajua, kwa sababu jinsi tunavyokaa